I want to speak on a subject
Ninapenda kuongea juu ya somo,
which, again, something that has come fresh to my own heart.
ni jambo ambalo tena limekuja limefanya moyo wangu, limegusa moyo wangu tena.
These verses I have looked at over the years.
Ni misitari ambayo nimekuwa nikiitizama katika miaka mingi iliyopita, na kama nilivyosema sasa, na vile vile nilivyosema asubuhi ya leo,
But as I say, and as I said this morning, these things are coming more powerfully to me,
mambo haya yanakuja kwa nguvu sana kwangu, kwa uwazi kabisa, na kwa hiyo inanipa changamoto mimi, inanipa changamoto kwa uwazi kabisa.
more clearly, and therefore challenging me more directly. And as I said this morning,
Na kama nilivyosema asubuhi ya leo,
this word of God to my heart,
neno hili la Mungu ndani yangu
walking with him day by day,
la kutembea na yeye siku kwa siku
leads to us changing our lives.
linatuongoza sisi kutuwezesha kubadilisha maisha yetu,
We see things differently.
tukimpokea kwa tofauti,
We see ourselves differently.
na tunajiona sisi wenyewe tuko tofauti, na tunaona pia ukweli yake kwa undani zaidi, na hakuna tena njia nyingine, lakini isipokuwa ni kwangu mimi nibadilishwe na kufuata njia ile ambayo neno la Mungu inatuleta kwa upya ndani ya roho yetu.
We see his truths more deeply. And there's no other way but for me to change and to follow that light that the Word of God is bringing freshly to my heart. So I want to start in Isaiah chapter 56,
Kwa hiyo napenda nianze katika Isaya sura ile ya 56
verse 57.
na ule mstari wa 57, mstari ule wa 7, samahani.
Oh, sorry, verse 7. Now I find this very interesting.
Na nimeona hicho ni kitu cha kufurahisha,
Jambo la kunivuta.
jambo la kunivutia.
Many errors, many false teachings
Mafundisho mengi ya uongo
are the result
ni matokeo.
of a person taking just one scripture
Mafundisho mengi ya uongo ni matokeo ya mtu kuchukua mstari mmoja kwa kifupi
and ignoring all the rest of scripture.
na kisha akaiacha, akaikataa ile mstari mingine yote iliyofuata.
And on this one verse,
Na katika mstari huu mmoja
they start adding their own thoughts
anaanza kujazia mawazo yake mwenyewe,
and they build a false teaching,
na kisha anajenga mafundisho ya uongo
not comparing scripture to scripture.
bila kufananisha mstari na mstari.
I'm just concerned, has everyone got the verse? Because people are looking.
Hapa sijui na kila mtu ameshauona ule mstari Isaya
56,
sura ya 56.
56,
Umeshafika?
sawa, na mstari wa saba.
Mstari ule wa 7.
So men can build a teaching just on one verse.
Kwa hiyo mtu anaweza kujenga mafundisho juu ya mstari mmoja tu.
But on the other hand,
Lakini kwa upande mwingine tunaona
we see the Bible is the Word of God, inspired by the Holy Spirit.
Biblia ni neno la Mungu, limevuviwa kwa Roho Mtakatifu.
And just one sentence
Lakini sasa kwa mstari mmoja tu unaweza
can represent a fundamental truth of God to our hearts.
kuwakilisha kweli muhimu ya neno la Mungu katika mioyo yetu.
So you will know that the Apostle Paul, he takes a verse from Habakkuk chapter 2 verse 4,
Kwa hiyo unaweza kujua kwamba Mtume Paulo yeye anachukua mstari kutoka Habakuki sura ya 2 mstari wa 4, ambapo
where it says, the just shall live by faith.
inasema wenye haki wataishi kwa imani.
Sio ndio?
And from this one verse,
Na kutoka katika mstari huu mmoja tu anatuonyesha Paulo kwamba huu ni mstari uliovuviwa na Roho wa Mungu
he shows us this is the inspired word of God, which is part of the foundation of the new covenant.
ambao ni sehemu ya msingi wa Agano Jipya.
And it's a fundamental part of our relationship with God.
Ni kipande cha lazima kabisa cha mahusiano yetu na Mungu, kwamba wenye haki wataishi kwa imani.
The just shall live by faith. Si ndio? For me, that's very interesting.
Kwangu mimi ni jambo ambalo linanivutia sana.
It teaches me not to read the Bible too quickly.
Linanifundisha mimi nisisome Biblia kwa haraka haraka.
Any verse can speak to your heart, to my heart,
Kila mstari unaweza kuongea katika moyo wako au moyo wangu
in a very significant way.
kwa njia ya tofauti ya lazima sana.
And here in Isaiah 56,
Sasa hapa katika Isaya sura ile ya 56,
we have God himself describing his house.
Mungu mwenyewe akiwaelezea watu warithi wake.
Will he describe his house as a house of praise? Je.
Anaielezea house, anaielezea nyumba yake kama nyumba ya maombi,
Nyumba. Praise.
nyumba ya sifa.
You just spoiled my next sentence.
Okay, no problem.
Aliharibu sentence ifuatayo sasa.
Okay.
Does God, well, let's look what God himself says.
Hebu tuone pale Mungu mwenyewe anachokisema.
We will cut in verse 7 here.
Tutakwenda kuna nini hapo kwenye mstari wa 7.
Even them will I bring to my holy mountain
Katika ule mstari wa 7, nitawaleta hao nao hata mlima wangu mtakatifu
and make them joyful.
na kuwafurahisha katika nyumba yangu, na kuwafurahisha
Asante. In my house,
katika nyumba yangu,
in my house of prayer.
katika nyumba yangu ya sala.
This is how God is here defining, describing
Mungu hapa
his house.
anaelezea juu ya nyumba yake.
In my house of prayer.
Anasema ndani ya nyumba yangu ya sala.
My house is a house of prayer.
Nyumba yangu ni nyumba ya sala.
He says, I'll make them joyful.
Anasema nitawafanya wafurahishwe
As I said this morning,
kama nilivyosema asubuhi ya leo.
you do not need amplifiers
Hauhitaji amplifier
and loud music
au na miziki ya sauti kubwa ili kukufanya wewe ufurahie.
to make you joyful. If you need loud music
Lakini kama unataka sauti ya miziki yenye sauti kubwa na amplifier ili kwamba wewe upate kufurahi katika nyumba yake,
and amplifiers to make you joyful in his house, is his Spirit dwelling in you?
je, hii roho yake Mungu inakaa ndani yako?
Living in you?
Inaishi ndani yako?
Finding room in you to worship God in spirit and in truth, and to lead you into prayer?
Inatafuta nafasi katika wewe ili kumwabudu Mungu katika kweli na roho, na kisha kukuongoza wewe katika maombi?
My house of prayer.
Kwa sababu inasema nyumba yangu, nyumba yangu ya sala.
Their burnt offerings and their sacrifice shall be accepted upon mine altar. Endelee.
Kwa maana nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote. Makafara yao na dhabihu zao zitakubaliwa juu ya madhabahu zangu.
4, because my house shall be called a house of prayer for all people,
Kwa maana nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote.
for all nations, for all people.
Kwa mataifa yote, kwa watu wote.
My house shall be called, it's a house of prayer.
Nyumba yangu itaitwa ni nyumba ya sala.
It's a revelation, isn't it?
Huo ni ufunuo, sio ndivyo?
Don't you think so?
Je, wewe hufikiri hivyo?
Maybe a person would expect the house of worship,
Yawezekana mtu anatarajia kwamba au anategemea kwamba ni nyumba ya ushirika,
or a
ya kuabudu
or a house of praise.
au nyumba ya sifa.
God wants to impart to us something foundational, fundamental.
Mungu anataka kupatia kitu ambacho ni cha lazima, cha muhimu,
It shall be called a house of prayer.
kwamba nyumba yake itaitwa nyumba ya sala.
This is its characteristic.
Hizo ndio hali zake.
Ni hali zake alama, the sign, this is the...
Hiyo ndio alama yake.
And of course, for example, in England,
Kwa mfano kule Uingereza
it's not unusual
sio kawaida
for only a small part of the church to come to the prayer meeting.
kwamba watu wachache tu katika kanisa wafike kwenye sala mkutano wa maombi.
I know of a church,
Ninaijua, ninaifahamu kanisa, makanisa watu watatu wanne au zaidi mpaka 100
300, 400 people more. They had a prayer meeting, I think it was on a Monday evening.
walikuwa na mikutano ya maombi. Nafikiri ilikuwa ni Jumatatu jioni,
And the maximum that came
na watu wa juu waliofika walifikia watu 40 mwanzoni,
was 14 at the beginning. But then it settled down to about 8-10 people.
lakini baadaye ikashuka ikashuka mpaka ikafika watu 8 mpaka 10.
It's not unusual.
Hiyo sio hali ya kawaida.
My house
Nyumba yangu
shall be a house of prayer.
itakuwa ni nyumba, itaitwa nyumba ya sala.
And you know that Jesus
Na unajua kwamba Yesu
quoted from here, didn't he?
alinukuu kutoka hapa. Si, au hakufanya hivyo?
When he went to the temple,
Yesu alipoenda kwenye hekalu,
and it may seem strange to some people
inaweza ikaonekana ni kitu kigeni kwa baadhi ya watu, lakini Yesu
that Jesus, who is called also the Lamb of God,
ambaye naye anaitwa mwana kondoo wa Mungu akaingia pale katika eneo la hekalu na akazivuruga meza,
should enter there into the temple area. And he turned over the tables and turned over the chairs
akapindua viti
of those people who sold doves.
kwa wale ambao walikuwa wanauza dara,
The birds, doves?
wakawa wanauza bata, ndege, njiwa,
Jiwa, doves. And those who exchanged money.
na wale ambao walikuwa wanabadilisha pesa.
You know the scripture.
Nafikiri mnaijua hiyo mstari, si ndio jamani?
Sindio? Yeah. It's quite a picture.
Ni ile ni picha halisi.
Comes in, overturns the tables,
Yeye akazipindua meza
and he threw them out.
na kisha akazitupa nje.
This is Jesus, our Jesus, throwing them out.
Huyu ndio Yesu, Yesu wetu anatupa viti vya watu nje.
It is written, my house shall be called a house of prayer for all nations.
Akasema imeandikwa, nyumba yangu itaitwa ni nyumba ya sala kwa mataifa yote, na wewe na ninyi mmeifanya kuwa ni mahali pa manyang'anyi.
And you have made it a place, a den of thieves. You are using my place for your own profit.
Mnatumia mahali pangu kwa ajili ya faida zenu wenyewe.
In the law it was written,
Na katika ile Torati ilikuwa imeandikwa
part of the sacrifices that they had to bring
sehemu ya matoleo yaliyokuwa yanatakiwa kufika mule hekaluni ilikuwa pamoja na njiwa walikuwa wanaruhusiwa kufika.
included doves. Weren't these men doing a good work by selling doves?
Watu hao walikuwa wanafanya kazi nzuri kwa kuuza zile njiwa, lakini Yesu akasema hii ni nyumba yangu, ni nyumba yangu, ni nyumba ya sala.
This is my house. This is my house. This is a house of prayer. You come here to pray.
Unakuja hapa kuja kuomba.
Those who love me, those who follow me, those who choose me,
Wale wanaonipenda mimi, wale wanaonifuata mimi, wale wanaonichagua mimi,
I will make them joyful in my house of prayer.
nitawafanya wawe na furaha katika nyumba yangu, nyumba ya masara.
Bwana asifiwe.
Amen.
Joyfully come
Waje kwa furaha
to his house of prayer.
ndani ya nyumba yake, ya nyumba ya sala,
Prayer, Maombi.
ya maombi ndio
Hasara.
sala.
Sala. Ah.
If you come here, it's not for your pleasure.
Kama utakuja hapa, hapa sio kwa ajili ya furaha yako mwenyewe.
Like I said this morning, we don't go to the prayer meeting to mkesha
Ni kama nilivyosema asubuhi ya leo, hauendi katika mikutano ya maombi kwa ajili ya kukesha, kwa ajili ya kujifurahisha wenyewe,
for our pleasure, to hear loud music,
kwenda kusikiliza miziki ya juu,
to have amplifiers so we can't hear our own voices, to dance, to have a good time,
kuweka miziki katika amplifier ili kwamba tusisikie maneno ya watu, kucheza dansi wakati wote, au wakati mwingine kusema maombi.
and maybe to say some prayers. It's not for our pleasure.
Hiyo sio hali yetu ya kutufurahisha sisi.
All things have been created for thy pleasure.
Mambo yote yaliyotengenezwa kwa ajili ya kujifurahisha wenyewe.
Thou art worthy, O Lord. Thou art worthy. Wastahili wewe.
Wastahili wewe,
For thou hast created all things.
kwa kuwa wewe umeumba vitu vyote.
And why?
Ndio kwa nini?
Kwa nini? For thy pleasure.
Kwa ajili ya kujifurahisha mwenyewe,
Yake, yeah?
kwa ajili yako mwenyewe,
To please him.
kwa ajili ya kumfurahisha yeye, kumpendeza yeye,
Dear. Not to please myself.
sio kujipendeza mimi binafsi.
Like I was saying this morning, church meetings now,
Kama nilivyosema asubuhi ya leo, mikutano ya makanisa siku za leo
full of bands
imejaa mabendi makubwa, miziki, maamplifier kwa ajili ya kufurahisha watu, kwa ajili ya kuwavuta watu,
and amplifiers to please the people, to draw the people. And the music becomes a kind of performance,
na miziki inaonekana kama ni tamasha,
a kind of entertainment.
ni kama vile tamasha.
And we are losing an understanding
Na hapo tunapoteza na tuna ufahamu na ule ukweli halisia
and the reality of true worship
ya kuabudu halisi na maombi.
and prayer. Jesus said, if you come here
Yesu alisema, akasema, njoo hapa,
to my house, you pray.
njoo katika nyumba yangu, utaomba.
If you want to sell doves, you do it at the proper place.
Kama wewe unataka kuuza njiwa, kafanye hivi kwenye biashara huko nje kwa watu.
You are coming here because you know my people bring sacrifices here.
Lakini unakuja huku ndani kwa sababu unajua watu wangu wanakuja kutoa dhabihu hapa, na ninyi mnatumia sehemu yangu kwa ajili ya kutengeneza faida zenu.
And you're using my place for your profit. Some men have big churches, don't they, in Africa?
Watu wengi katika Afrika wana makanisa makubwa, si ndio?
You can buy t-shirts in their church
Unaweza pia kupata fulana za makanisa hayo ndani ya makanisa na vikombe.
and cups, all belonging to this man's ministry.
Na vitu vyote hivi vinamhusu huyu mwenye huduma hiyo.
It's no different.
Haina tofauti na hapo.
He's using the ministry for his own profit.
Anaitumia ile huduma yake kwa ajili ya kujipatia faida mwenyewe.
Selling things where the people of God meet.
Anauza mambo anauza mambo mahali ambapo watu wa Mungu wanakutana.
Bwana asifiwe. My house.
Nyumba yangu.
Of course, this building,
Ndio, kwa vyovyote vile nyumba hii
this is not the house of God.
sio nyumba ya Mungu.
Si ndio?
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Una hakika?
Ndio.
Una hakika? Are you sure? Are you sure that this building is not the house of God?
Je, una uhakika kwamba jengo hili sio jengo la Mungu, sio nyumba ya Mungu? Una uhakika? Yes.
I'm not sure.
Mbona mna mashaka?
No. Well, it's interesting.
Unajua ni kitu
Inanivuta, because many people pray,
kwa sababu watu wengi wanaomba, wanasema tunakushukuru kwamba tunaweza kuingia katika nyumba yako.
we thank you that we can come into your house. Si ndio? It's wrong.
Hiyo ni kosa.
This is not the truth of God.
Hiyo sio kweli ya Mungu.
We are the habitation of God
Sisi ndio ni makazi ya Mungu
through the Spirit.
kupitia Roho Mtakatifu.
Ephesians chapter 2, the final verse.
Hiyo imeandikwa katika Efeso sura ya 2, ule mstari wa mwisho.
It's a great salvation.
Hiyo ndio wokovu mkuu.
It's a great salvation,
Ni ukombozi mkuu, wokovu mkuu ambao ningependa kuuzungumzia, kile ambacho Mungu amekifanya kupitia mwanaye ili kukufanya wewe na mimi kwa Roho wake ni kuwa ni makazi yake yeye.
which I would love to speak about. What God has done through His Son to make you and me, by His Spirit, His habitation. What great grace is this?
Hii sasa ni neema kuu ya namna gani jamani?
To make Me and you the place where he lives.
Kunifanya mimi na wewe ili pawe ni mahali pake yeye anapoishi.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Is it any surprise that we should be a people of prayer?
Je, ni jambo lolote la kushangaza ya kwamba sisi tuwe watu wa maombi?
We are his dwelling place.
Sisi ndio tuko ni sehemu ya makazi yake, mahali pake pa kukaa.
And Paul says in 1 Corinthians chapter 6,
Na Paulo anasema Korinto wa kwanza sura ya 6, anasema haujui kwamba mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu?
don't you know your body is the temple of the Holy Spirit? Isn't God gracious to us?
Je, Mungu si wa thamani kwetu?
I want to worship now. I want to bow before him now.
Mimi napenda kumwabudu sasa, napenda kupiga magoti mbele yake sasa,
What no king on this earth would do.
ambapo hakuna hata mfalme mmoja katika dunia hiyo anaweza akafanya hicho kitu, wala hakuna malkia yoyote katika ulimwengu huu anayeweza kufanya hivyo,
What no queen on this earth would do. God has done.
lakini Mungu amefanya.
Jesus calls me his brother.
Na Yesu Kristo aniita mimi ni ndugu yake,
And he has come to make his home
na amekuja kufanya makazi yake ndani yangu.
in me. What is greater than this?
Je, ni ukuu wa namna gani huu jamani?
Do you know, he says in John's Gospel,
Unajua anasema katika zile Injili ya Yohana, anasema ikiwa mtu yeyote ananipenda mimi na akatunza maneno yangu, na Baba yangu atampenda na mimi nitampenda, na kisha tutakuja tutakuja kwa Roho ili kwamba tuweze kukaa ndani yake.
if any man love me and keep my words, my Father will love him, and I will love him, and we will come. We will come. We will come by the Spirit to make our abode in him. This is the baptism in the Holy Spirit.
Huo ndio ubatizo katika Roho Mtakatifu.
Is it any surprise
Je, ni jambo lolote la kushangaza
that we should be a people of prayer?
ili kwamba sisi eti tuwe watu wa maombi?
My house, that's us here,
Nyumba yangu ni sisi hapa, ni sisi hapa tutaitwa ni nyumba ya maombi kwa wote.
shall be called a house of prayer for all. The Bible
Biblia
describes things for us in different ways.
inaelezea mambo fulani fulani kwa njia tofauti.
If we go to the Gospel of Luke chapter 1,
Tukienda katika ile sura ya Luka, Injili ya Luka sura ya kwanza.
so you have Matthew, Mark, Luke.
Luka sura ya kwanza.
Zacharias was a priest,
Huyu Zakaria alikuwa ni kuhani
and his wife couldn't have children.
na mke wake alikuwa mgumba, alikuwa hana watoto.
And we will enter into this story at verse 8 of chapter 1.
Tutaingia katika hadithi hii ile sura ya 8 mstari wa kwanza, sura ya kwanza.
And it came to pass that while he was performing the priest's office
Basi ikawa alipokuwa akifanya kazi ya ukuhani
before God,
katika taratibu ya zamu zake mbele za Mungu,
according to the custom of the priest's office.
kama ilivyokuwa desturi ya ukuhani.
Let me just interrupt myself here.
Hebu ngoja niingie kidogo hapa, niingilie kidogo.
This is still the arrangement of the Old Covenant.
Hii pia mpaka hapo, hiyo bado ni utaratibu wa Agano la Kale.
So they use the word priest.
Na hapo sasa wanatumia neno la kuhani.
In the New Covenant,
Lakini katika Agano Jipya
there is no priest at the front of the church.
hamna tena pale kuhani mbele ya kanisa.
Because of the great thing that God has done through Jesus Christ,
Kwa sababu ya mambo makuu Yesu Kristo Mungu aliyoyafanya kwa kupitia Yesu Kristo,
we are called a royal priesthood.
sisi wote tunaitwa ukoo wa kikuhani.
See you dear.
Ndio.
So if anyone says, oh, that man is a priest,
Sasa mtu yeyote akikwambia kwamba oh, yule mtu pale ni kuhani,
and this person means that The people in his church are not priests.
Huyu mtu anamaanisha kwamba basi watu walioko kanisani kwake sio makuhani.
They are living in a deception.
Basi hao wanaishi katika udanganyifu.
Someone has deceived them.
Mtu fulani amewadanganya.
We are all priests before God.
Lakini sisi sote ni makuhani mbele za Mungu.
Bwana asifiwe.
Amen.
There is no one
Hakuna hata mmoja
who can intercede between me and God.
ambaye anakwenda kutuwakilisha kati yangu mimi na Mungu.
There's one mediator between God and man,
Mpatanishi mmoja tu kati ya wanadamu na Mungu,
and that's the man Christ Jesus.
na mtu huyu anaitwa Yesu Kristo.
Bwana asifiwe. But this is still the system of the Old Testament.
Lakini hii tunaisoma hapa bado ni hadithi, ni mpangilio ya wakati wa Agano la Kale.
Verse 9.
Katika ule mstari wa 9 sasa,
According to the custom of the priest's office,
kama ilivyokuwa desturi ya ukuhani,
his lot was to burn incense when he went into the temple of the Lord.
kura ilimwangukia kuingia katika hekalu la Bwana ili kufukiza uvumba.
So he is there as a priest
Kwa hiyo yuko pale kama kuhani
to burn incense.
ili kufukiza uvumba.
That's what he was doing
Hicho ndicho alikuwa anafanya mbele za Mungu, akimfukiza uvumba.
before the Lord, burning incense. And verse 10,
Na katika ule mstari wa 10 sasa,
and the whole multitude of the people were praying.
na makutano yote ya watu walikuwa wakisali
Outside at the time of incense.
nje saa ya kufukiza uvumba,
Si ndio? At the time the incense was rising before God,
wakati ambapo uvumba ulikuwa unainuka mbele za Bwana, watu walikuwa wanaomba.
the people were praying. The incense was rising.
Wakati huo ile uvumba unapanda juu, ikawa harufi nzuri mbele za Bwana,
A sweet smell before the Lord. And the people were praying at that time.
na watu wakawa wanaomba mbele ya wakati ule.
Their prayers were like incense rising up to God.
Maombi yao yalikuwa yanafanana na kama vile ile harufu inapanda kwenda kwa Bwana.
Si ndio jamani? This is the picture.
Hiyo ndiyo picha.
This is not an accident.
Hii sio ajali.
God is teaching us something here.
Hapa Mungu anatufundisha jambo fulani.
He's a priest before God.
Yeye alikuwa kuhani mbele za Mungu.
We are to be as priests before God.
Sisi pia tunapaswa kuwa makuhani mbele za Mungu.
And the incense is rising.
Na kila ile harufu na uvumba unapanda juu, na watu wanaanza kuomba Mungu, na Mungu anatokea, na Mungu anaongea na wao.
And the people are praying. And God appears. And God speaks to him. God comes.
Mungu anakuja, neno la Mungu linakuja kwa mtu huyu sasa.
The word of God comes to this man. In response
Kwa matokeo sasa,
to this incense and prayers,
kwa matokeo ya huu uvumba na maombi,
God says his word
Mungu anasema maneno yake.
that he is going to send.
Anasema kwamba yeye anakwenda kutuma,
He's going to give Zechariah and Elizabeth a baby.
anakwenda kumtuma Zakaria katika kwa mwana kwa Elizabeth,
And this is going to be John the Baptist,
na huyu mtoto ataitwa John Mbatizaji.
who's going to prepare the way of the Lord.
Yeye anakwenda kuandaa njia ya Bwana.
Bwana asifiwe. All this is connected.
Haya yote tayari yameshaunganishwa.
The people pray.
Watu wanaomba, Mungu amefurahi, amekubaliana nao, ameridhika nao, kisha anawajibu, anabadilisha mambo, anaanza kuanza kuleta uokovu.
God is pleased. He answers. He changes things. He starts to bring salvation. Let's go to the book of the Revelation
Hebu tuende katika ile kitabu cha Ufunuo Yohana,
and chapter 5.
ile sura ya 5.
This chapter
Sura hii
is about the Lamb of God
inahusu mwana kondoo wa Mungu
who takes the sealed book,
ambaye anachukua kile kitabu kilichofungwa, na yeye ndio anastahili kukifungua kile kitabu.
and he is worthy to open the book. And we will read in verse 8.
Tutakwenda kusoma ule mstari wa 8.
And when he had taken the book,
Hata alipokitwaa kile kitabu,
the four beasts and the 24 elders
hawa wenye uhai wanne na wale wazee 24
Fell down before the Lamb,
wakaanguka mbele za mwana kondoo.
having every one of them harps
Kila mmoja wao ana kinubi
and golden vials.
na vitasa vya dhahabu,
Golden vials,
vitasa vya dhahabu
full of odors,
vilivyojaa manukato
which are the prayers of the saints.
ambayo ni maombi ya watakatifu.
Kumbe. Kumbe. The Word of God is teaching us.
Neno la Mungu linatufundisha hapa sisi.
The 24 elders having vials, golden vials.
Wale wazee 24 wakiwa wameshika vitasa pamoja na dhahabu.
And of course, gold in the Bible speaks of that which is divine, godly, of God.
Na ndiyo kwa vyovyote vile dhahabu katika Biblia inaeleza juu ya wale ambao ni wa kimungu.
Golden vials full of incense, full of odors.
Dhahabu ikiwa imejaa uvumba,
These odors are the prayers of the saints.
manukato yale yalikuwa ni maombi ya watakatifu.
God is speaking to us through these pictures
Mungu anaongea kupitia picha hii unayoipata hapa ili kutuonyesha sisi
to show us not just the importance,
sio tu mambo ya muhimu,
but the value of the prayer of his saints.
bali isipokuwa ila anaonyesha thamani ya maombi ya watakatifu wake.
The prayers of the people of God reach up into heaven.
Maombi ya watu wa Mungu yanafika juu mbinguni, yapo kama vile uvumba wenye harufu.
They are like incense. It's not an accident.
Sio tu ajali.
He's a holy priest
Yeye ni kuhani mtakatifu
before a holy God, burning incense according to the word of God.
mbele za Mungu mtakatifu, na wakifanya ule uvumba kulingana na neno la Mungu, watu huko wakiomba, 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 maombi yale sasa yanafika mbinguni
The people are praying, praying, praying. The prayers reach heaven to the throne of grace.
katika kiti cha enzi cha neema.
God hears our prayers.
Mungu anasikia maombi yetu.
I am still thinking about this verse.
Mimi bado nafikiri kuhusu mistari hii.
This verse is ministering to me
Mistari hii inanihudumia mimi katika siku hizi za leo.
in these days. Does God answer prayer?
Je, Mungu anajibu maombi?
Our prayers are to be like sweet incense.
Maombi yetu yanapaswa kuwa ni kama uvumba wenye harufu nzuri, manukato mazuri mbele zake yeye.
Or they are as sweet incense before Him. When we pray
Tunapoomba
as we ought to pray.
kama vile tunavyopaswa wote kuomba,
It's not just asking for things.
sio tu kwa ajili ya kuomba ili uombe vitu, sio tu kwa ajili ya kungojea mambo fulani ya kutokee, lakini namna unavyotoa maisha yako kwa Yesu Kristo na kwa Baba,
It's not just waiting for things to happen. It's the giving of our lives to Jesus Christ and to the Father for His sake, for the sake of His church, for the sake of His work here on earth, for the glory of His name, for the glory of His name on earth.
kwa ajili yake yeye mwenyewe na kwa ajili ya kanisa lake na kwa ajili ya kazi yake mwenyewe hapa duniani na kwa ajili ya utukufu wa jina lake, kwa ajili ya utukufu wa jina lake hapa duniani.
This is what our prayers are for.
Hivi ndivyo maombi yetu yanapaswa kuwa, sio kwa ajili ya kujifurahisha mwenyewe, wala si kwa ajili ya kufanya maisha yetu yawe na furaha zaidi au yawe mazuri zaidi,
Not for my pleasure, not to make my life more comfortable, not even to have a quick reply and a quick answer.
wala si tu kwa ajili ya kupata majibu ya haraka kutoka kwake.
If I pray
Lakini ninapoomba,
from true faith, out of love, with a good conscience in the Spirit, our prayers rise before Him.
kama ninaomba kwa imani ya kweli nje ya mapendo na kwa moyo mzuri na katika roho, basi majibu yetu maombi yetu yanapanda, yanaenda mbele zake.
And He's almost telling us
Na hapa karibu anatueleza sisi,
He wants to smell
anataka kupata ile harufu, kunusa ile harufu ya maombi yetu.
our prayers. He wants to know our givenness in prayer,
Anataka kujua kile tulichopata katika maombi,
our personal sacrifice, where we don't seek our own,
tuliojitoa wenyewe kama binafsi ndani ya maombi, wakati ambapo hatuombi mambo yetu wenyewe,
But seek the things that are His.
Lakini tunaomba mambo ambayo ni yake.
This is taught me, this verse, in a new way today.
Hii ndio inafundishwa katika mstari huu. Inafundisha katika njia tofauti siku mbili.
God hears our prayers.
Mungu anasikia maombi yetu.
And they are, I believe, they are, in a way, they are stored up.
Na yako katika njia ambazo yamehifadhiwa.
Luke 18,
Katika Luka sura ya 18.
from verse 1. We won't turn to it.
Hatutafungua pale kuanzia ule mstari wa kwanza.
Jesus taught them this parable,
Yesu alifundisha katika sura ile
that men ought always to pray
kwamba watu wanapaswa wakati wote kuomba
and not to faint.
wala wasikate tamaa.
So he told them a parable. We won't look at it.
Kwa hiyo akaeleza pale mfano.
But this is the purpose,
Alieleza mfano ambao hatutauangalia, lakini kusudi lake lilikuwa ni hili.
that we are always to pray.
Alikuwa anakusudia kwamba wakati wote tuwe tunaomba, wakati wote tunaomba.
That we are always to pray. Now in the English it says, and not to faint.
Wakati katika Kiingereza inasema hautakata tamaa.
Now, kukata tamaa means, if I translate it back into English, to become discouraged.
Lakini hiyo ni kuzimia, hatutazimia.
And in the English, and not to faint can mean, oh, you don't see any answer.
Katika Kiingereza kuzimia maana yake ni kutokuona hata jibu, hupati jibu, unakata tamaa, yani unaomba tena, basi tatizo lile linazidi tena.
You pray again. The difficulty continues. You are tempted to think God doesn't hear.
Kisha unajaribiwa kufikiri kwamba Mungu hasikii, sasa maombi ina maana gani?
What's the point of praying? Jesus says, don't faint.
Yesu anasema pale usizimie, usizimie.
Don't faint. Persevere.
Jipe moyo, jikaze.
That he told this parable that we should always pray.
Yes. Akasema sura hii. Akasema sura ile kwamba sisi wakati wote tunapaswa kuomba.
I'm not going to make any rules about this now
Hapa siwendi kufanya kanuni kuhusiana na sura hii au wakati wowote ule.
or at any time. We are looking at these very basic, challenging scriptures.
Tunaangalia hii ambayo ni changamoto la msingi.
You know that Paul says in 1 Thessalonians chapter 5,
Unajua yale Paulo alisema katika Thesalonike wa kwanza sura ya 5.
pray, pray, pray without ceasing.
Alisema omba, omba pasipo kukata tamaa.
Hapana. Pray without...
Kuchoka, bila kuchoka. Kuomba pasipo kuchoka.
Kuomba, ombeeni, anasema, ombeeni bila kukoma.
Pasipo kuchoka. Bila kuchoka. Bila kukoma.
Kwa Kiingereza, kukoma.
Okay.
I remember as a young Christian,
Ninakumbuka nilipokuwa bado kijana, Mkristo kijana.
scratching my head almost.
Nilikuwa nakuna kichwa changu wakati wote.
Pray without ceasing.
Nikasema kuomba pasipo kukoma,
May God give us understanding.
Mungu atupe uelewa.
More than this,
Zaidi ya hii,
may God give us a heart that loves Him
Mungu atupe mioyo ambayo inampenda yeye Mungu kuliko kitu kingine chochote.
more than anything else. Understanding
Ule kufahamu
comes from obedience.
inakuja kutokana na utii.
Kuti. Jesus said, if any man will do his will, the Father's will,
Yesu alisema kama mtu yeyote atafanya mapenzi ya Baba
he will know my teaching is from God.
atajua mafundisho yangu kwamba yanatoka kwa Mungu.
It is those who believe God.
If no,
It is those, ni wale,
ni wale tu wanaomwamini Mungu na wanamtii Yesu
and obey Jesus that gain true understanding
hao watapata uelewa wa kweli wa maneno ya Mungu.
of the scriptures. Paul says, pray without ceasing.
Kwa hiyo akasema ombeni pasipo kukoma,
Have a life.
upate maisha kama nilivyosema asubuhi ya leo,
Like I was saying this morning, have a life that is in fellowship with Jesus Christ hour by hour, day by day.
uwe na maisha yenye mahusiano na Yesu Kristo masaa kwa masaa, siku kwa siku.
Not letting anything come in between you and God at any time.
Usiruhusu chochote kiingie kati yako wewe na Mungu kwa wakati wowote ule.
It doesn't matter what happens, what people say.
Haijalishi chochote kinachotokea au watu wanasema nini juu yako.
As I said this morning,
Kama nilivyosema asubuhi ya leo,
Any wrong reaction,
Matokeo yoyote yale yasiyo ya kweli, shughulikia mambo hayo haraka sana, na wewe ufanyike kuwa sadaka
you deal with it immediately. And be an offering of the life of Jesus.
ya maisha ya Yesu Kristo.
Let mercy and grace, compassion and forgiveness issue out of your heart.
Basi wacha neema, huruma na upendo na uvumilivu wa Yesu Kristo viitokeze ndani ya moyo wako.
Choose Christ
Mchague Yesu
instead of hardness and bitterness and unforgiveness.
badala ya ugumu na uchungu na kutokusamehe.
Walk in fellowship with him,
Tembea katika mahusiano na yeye,
loving him, praying.
mpende yeye, omba.
If we go to Cornelius in Acts chapter 10.
Katika ile sura ya 10 ya Matendo ya Mitume,
Acts chapter 10, you don't have to turn to it, I will read the scriptures.
huna haja ya kwenda pale, lakini mimi nitasoma ile mstari.
And others are writing it down, the verses, so you can look later. Now, Cornelius was not a Jew.
Kornelio alikuwa sio Myahudi,
He was in a position of authority
lakini yeye alikuwa katika nafasi ya mamlaka.
of the Roman soldiers.
Alikuwa katika mamlaka ya askari wa Kirumi,
But in verse 2 it says he was a devout man
lakini katika ule mstari wa pili alikuwa ni, unasema kwamba alikuwa ni mchaji wa Mungu.
and one that feared God with all his house.
Yeye na nyumba yake walikuwa wanamhofu Mungu.
And he gave much alms to the people
Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi
and prayed to God always.
na kumwomba Mungu daima.
Here's a man with responsibilities.
Huyu alikuwa ni mtu mwenye majukumu yake,
He had a job, an important job.
kwa sababu alikuwa na kazi, tena kazi ya muhimu.
He had to work every day to do his job.
Alikuwa anapaswa kufanya kazi kila siku ili kufanya kazi yake,
But central to his life
lakini katikati, yani msingi wa maisha yake ilikuwa ni kule kumcha Mungu.
was his devotion to God. His devotion was so complete
Kule kumcha Mungu ilikuwa ni kamili kabisa, kwamba hata nyumba yake yote ikawa inamhofu Mungu,
that his whole house feared the Lord. And he prayed to God always.
na kisha akawa anaomba kwa Mungu daima.
But he didn't know the message of Jesus.
Lakini alikuwa hajajua ujumbe wa Yesu Kristo,
And he didn't know the baptism in the Spirit.
na wala alikuwa hajajua kubatizwa kwa Roho Mtakatifu.
And in verse 3,
Na katika ule mstari wa 3
he saw in a vision clearly about the ninth hour of the day
akaona katika maono wazi wazi kama saa 9 za mchana
an angel of God coming into him
malaika wa Mungu akimjia
and saying unto him,
na kumwambia,
Cornelius.
Kornelio.
And when he looked on him,
Akamtazama sana,
he was afraid and said,
akaogopa na
What is it, Lord?
akasema, kuna nini Bwana?
And the angel said to him,
Na yule malaika akamwambia,
what is the angel going to say?
unafikiri malaika alikuwa anakwenda kumwambia nini?
I'm going to give you a great ministry.
Je, malaika alimwambia nakwenda kukupa huduma kubwa?
The angel of God said this,
Lakini hapana, malaika wa Mungu alimwambia kwamba, akamwambia Kornelio,
Cornelius, your prayers and your alms are come up, are come up,
sala zako na sadaka zako zimefika juu.
up for a memorial before God.
Zimefika juu na kuwa kumbukumbu mbele za Mungu.
Ooh. How about that for a testimony?
Unaonaje juu ya ushuhuda huu?
Would you be pleased with this testimony?
Utakuwa unafurahishwa na unaridhika na ushuhuda huu?
Would you be pleased with this testimony of God about you?
Je, utaridhika na ushuhuda kama kuhusu Mungu juu yako wewe?
These things touch my heart.
Mambo haya ndiyo yaligusa moyo wangu.
I wouldn't need any more than this.
Hapa nisingehitaji kingine chochote zaidi ya hii.
To hear these words from God.
Kusikia maneno haya kutoka kwa Mungu,
To think that God would send his angel
kwamba Mungu, nifikiri Mungu atume malaika wake
and command him to say these words to this man, Cornelius, I know your name.
na akimwamuru kusema maneno haya kwa mtu huyu Kornelio, najua jina lako, maombi yako na sadaka zako zimefika juu,
Your prayers and alms are come up, if you like, like incense.
na kama unataka kama vile
Mafunuko,
manukato
before God.
ya, kama manukato mbele za Mungu,
My house
nyumba yangu
shall be called a house of prayer.
itaitwa nyumba ya sala.
You don't have to turn to this. It's only one verse in Luke chapter 2.
Haturudi hapa, tunaenda tu, usifungue pale, tunaenda tu Luka sura ya 2.
And it was at the time of Jesus' birth.
Hapa ilikuwa ni kipindi cha kuzaliwa kwake Yesu Kristo.
And in verse 36,
Katika ile sura ya 2 mstari wa 36
it says, and there was one Anna.
panasema kwamba palikuwa na nabii mke.
She was of great age. Just find the place where it says she was of great age. It's the same verse.
Okay.
She was very old.
Alikuwa amekaa na mume miaka 7 baada ya wanawali wake, naye ni mjane wa miaka 84. Okay.
Who departed not from the temple,
Haondoki katika hekalu
but served God.
ila huabudu.
Abudu. Alimtumikia Mungu.
Alimtumikia Mungu. If I want to translate your words.
Yes. You didn't translate my word.
This is, I didn't, this is now the Bible.
Yeah, serve is tutumikia.
Kiswahili. But it says kuabudu.
Really? Okay, both are good, but can you translate this?
Okay.
That she, well, here's the truth.
Lakini yote ni sawa, lakini hebu ngoja tafsiri hizi.
Here's the truth, whatever the translations.
Okay.
She didn't depart from the temple.
Yeye huyu mama Ana alikuwa haondoki hekaluni.
She served God.
Yeye alimtumikia Mungu.
How did she serve God?
Alimtumikia Mungu kwa namna gani?
It says here,
Na sasa inasema hapa alikuwa na kwa kufunga
with fastings and prayers,
na kwa maombi
night and day.
usiku na mchana.
This woman, for years, stayed there before God and prayed and fasted and prayed and fasted.
Huyu mwanamke huyu kwa miaka mingi aliishi pale mbele za Mungu na akiomba na kufunga, akiomba na kufunga.
1 week?
Wiki moja? No.
It seems for almost her whole adult life.
Inaonekana hapo huyu mama alitumia muda wa miaka yake yote ya uzima, ya utu uzima.
So we can ask the question,
Kwa hiyo tunaweza kuuliza swali hapa, na sisi tunamtumikiaje Mungu?
how do we serve God? And some men chase the ministry.
Na watu wengine wanakimbizia zile huduma.
See you, dear Jamani. She served God.
Yeye alimtumikia Mungu.
She was known in heaven.
Alikuwa anajulikana huko mbinguni.
I think, like Cornelius.
Ninafikiri ni kama vile Kornelio.
It's no surprise she was a prophetess.
Na bila shaka hapa haishangazi kwamba naye alikuwa ni nabii mke.
Here's the baby Jesus.
Hapa sasa anakuja mtoto ambaye ni Yesu.
Most people didn't know anything.
Watu wengi walikuwa hawajui hiyo, lakini yeye huyu mama alijua kwa sababu anatembea na Mungu, alikuwa anaongea na Mungu,
She knew. She knew. She knew. She walked with God. She talked with God. She served God with her prayers and her fasting all her life, night and day.
alimtumikia Mungu miaka yake yote usiku na mchana kwa kufunga na kuomba.
She had understanding.
Kwa hiyo alijua,
She had understanding.
alikuwa anajua.
It's challenging, isn't it?
Hii sasa ni changamoto, si ndio jamani?
In a church of 400 people,
Katika kanisa la watu 400, watu 12 tu wanaweza kufika kanisani na kwa ajili ya kuomba kwa saa moja.
only 12 can manage to come to pray for 1 hour. This is the state of many churches.
Hiyo ndio hali ya makanisa mengi.
My house shall be called a house of prayer.
Lakini nyumba yangu itakuwa imeitwa ni nyumba ya sala.
It's for many people, maybe for most people, praying every day, night and day.
Kwa watu wengi, yawezekana kwa watu wengi tu, unaona, watu wakiomba kila siku, usiku na mchana,
Oh, this is boring. Boring. Huh?
Ni kitu ambacho kinachosha.
Inachosha. Huh? Inachosha.
Kinachosha.
What can I pray about?
Unaweza kusema nitaomba nini sasa?
What can I pray about?
Nitaombea nini mimi?
Sio ndio jamani? What can I pray about?
Kwa nini niombee kitu gani?
This question shows where I am living.
Lakini swali hili linaonyesha kwamba linaonyesha mahali ninapoishi.
Unaelewa? I said to one brother,
Niliwahi kumwambia ndugu moja, huyo ndugu ni rafiki yangu mzuri.
a good friend of mine, I said, oh, I'm so looking forward to when I retire, when I can finish my job.
Nilikuwa namwambia kwamba natazamia sana wakati wangu nitakapomaliza kazi.
He said, why? What can you do?
Akaniuliza yule bwana, sasa utafanya nini?
I was surprised at the question.
Nikashangaa juu ya swali hilo.
He's about my age.
Yeye yuko kama age, umri wangu, rika yangu.
So retirement was not far away from him either.
Na yeye pia kule kuacha kazi kulikuwa kuna sogea, kulikuwa jirani sana na yeye pia.
Do the people understand retirement?
Kustaafu yani.
And I said, there's lots to do.
Nikamweleza yule ndugu kwamba mbona kuna mambo mengi ya kufanya.
He said to me, what? What? Tell me what?
Akasema nini, hebu niambie ni kitu gani?
He was hungry to know.
Akawa ana shauku ya kujua.
I've known him for 30 years.
Mimi huyu mtu nimemjua kwa muda wa miaka 30.
Oh, it grieved my heart.
Kwa kweli ilihuzunisha moyo wangu.
What have we been doing for 30 years?
Sasa tumekuwa tukifanya nini ndani ya miaka 30?
When he asks me,
Wakati ananiomba mimi sasa, ananiuliza mimi,
oh, what, tell me, what can I do?
ananiuliza hebu niambie nitafanya nini?
I said nothing.
Nikamwambia, sikumwambia chochote.
I stood there looking at him.
Nikasimama nikimwangalia mtu yule.
She served God night and day
Lakini huyu Hana amemtumikia Mungu usiku na mchana,
with prayer and fastings.
na maombi kwa maombi pamoja na kufunga.
Some people go fishing. When they finish work, they go fishing.
Kwa watu wengine wanapokuwa wamemaliza kazi zao, wanachukua ndoana wanakwenda kuvua samaki,
Or they play golf
au wakati mwingine wanaenda kucheza gofu, ile mchezo wa gofu, ili kwamba uweze kuchukua muda wao, kwa sababu nimemaliza kazi sasa.
to take up their time. I finished work now. She served God.
Huyu mama alimtumikia Mungu,
And the last shall be first.
na inasema wa kwanza atakuwa wa mwisho na wa mwisho atakuwa wa kwanza.
Not too fast, because they are important. The last shall be first.
Wa mwisho atakuwa wa kwanza.
Mwisho, I think that's what we're reading here.
Hicho ndicho tulikuwa tukisoma hapa.
And the first,
Na wa kwanza, yeye anayetaka kuwa wa kwanza, yeye anayefuata huduma zao,
who want to be first, who follow their ministry, by the mercy of God, they will be last, if they get in at all.
kwa neema ya Mungu wanaweza kuwa wa mwisho kama wataingia kwa vyovyote.
My house.
Lakini nyumba yangu,
She served night and day.
huyu mama alitumika usiku na mchana.
I just want to tie these things together, if I can.
Nataka kuyaweka mambo haya kwa pamoja kama nitaweza.
You don't have to turn to it. I will read the verses. It's in Exodus chapter 30.
Iko katika Kutoka sura ya 30. Wewe huna haja ya kufungua.
This is, yeah, it's the second book in the Bible, but
Kutoka sura ya 30. Yes.
and in verse 1,
Katika ile mstari ule wa kwanza.
God says,
Pale Mungu anasema
this is about the tabernacle.
hapa sasa inahusu Habari za hema,
where God is to dwell.
mahali ambapo Mungu anapaswa kukaa.
And God says they are to make an altar
Mungu anasema pale, nawe fanya madhabahu
where they are to burn incense.
ya kufukiza uvumba.
It is a golden altar.
Sasa hiyo ni madhabahu ya dhahabu.
And he says in verse 6,
Na ule mstari wa 6 inasema,
and you shall put it before the veil,
nawe utaitia mbele ya ile pazia
that is by the ark of the testimony,
lililo karibu na sanduku la ushuhuda,
before the mercy seat that is over the testimony.
mbele ya kiti cha rehema kilicho juu ya ushuhuda.
This altar is to be before the mercy seat.
Madhabahu hiyo inatakiwa kuwa mbele ya kiti cha rehema.
And Aaron shall burn incense upon it every morning
Na Haruni atafukiza uvumba wa manukato juu yake kila siku asubuhi
when he dresses the lamps.
atakapozitengeneza zile taa,
He shall burn incense upon it. It says, you read it.
atafukizia uvumba.
Verse 8, and when Aaron lights the lamps at even,
Mstari ule wa 8 unasema, na Haruni atakapoziwasha zile taa
in the evening,
wakati wa jioni
he shall burn incense upon it.
atafukiza uvumba juu yake.
In the morning, he shall burn incense.
Asubuhi atafukiza uvumba
It's a golden altar.
katika madhabahu ya dhahabu.
There's burning coals there.
Hiyo uvumba unafukizwa pale
Morning and evening.
asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, usiku na mchana unapaswa kufukiza uvumba
Morning and evening. Night and day. You are to burn incense on it. Before his throne.
mbele za kiti chake cha enzi,
That's what I'm updating it. Before the throne of God.
mbele
Incense rising, night and day.
ya kiti chake cha enzi, uvumba ukipaa juu usiku na mchana.
And Anna served God with fastings and prayers,
Na huyu Ana alimtumikia Mungu kwa maombi na kufunga usiku na mchana.
night and day. And it says at the end of verse 8,
Na inasema hapa katika ule mstari wa 8 mwishoni,
it shall be a perpetual incense.
mwishoni wa mstari, atafukiza uwe nyumba.
All right. Where's verse 8? Okay. Uwe uvumba wa daima mbele za Bwana. Ni hiyo. Uwe uvumba wa daima. He told this parable
Alielezea huo mfano
that men ought always to pray.
kwamba watu wanapaswa wakati wote kusali.
Cornelius,
Kornelio
your prayers and alms
akaambiwa, Kornelio, maombi yako na sadaka zako yamepanda juu mpaka katika
have risen up to the presence of God as a remembrance.
kama kumbukumbu.
God has ordained,
Mungu
Agiza,
ameagiza
that part of the priest's function,
kwamba sehemu ya makuhani yanayofanya kazi
kazi ya makuhani, is to burn incense
kwamba ni kufukiza uvumba katika ile madhabahu ya dhahabu.
on the golden altar. And it goes on in this chapter,
Na inaendelea katika sura hii,
and you can read more about it in Leviticus chapter 16.
na unaweza kuendelea kuisoma hiyo katika kitabu cha Hesabu sura ya 16 mara moja kwa mwaka katika siku ile ya Day of Atonement,
Once a year, on the Day of Atonement, yeah, the big day when the sins were washed, forgiven,
siku ambayo siku ndio sawa, siku ya msamaha wa dhambi kwa ajili ya mataifa yote.
for the whole nation. What is it called in Swahili, the Day of Atonement?
Ni kama ni
No, don't translate. Can you remember from the Old Testament what it's called? Where the whole nation comes together and the priest offers sacrifices so they can all be forgiven?
Siku ya dhabihu, ya kutolea madhabihu.
Okay. Okay, baadaye labda. On this day,
Katika siku hiyo,
when sacrifices were offered
wakati dhabihu zilipokuwa zinatolewa kwa ajili ya msamaha wa watu wote, yule kuhani mkuu
for the forgiveness of all the people, the high priest, only on this day, was he allowed to go into the holiest place of all
kwa ajili ya siku hiyo tu aliruhusiwa kuingia mahali patakatifu pa patakatifu
with blood.
akiwa na damu.
But some of this blood he had to put on the four horns on the altar of incense.
Lakini katika damu hizo alikuwa anapaswa kuweka katika vile vinywa vyote vya madhabahuni.
And as he went in, he had to take fire from this altar of incense
Na alipokuwa anaingia ndani alipata kuchukua moto
and put it in a vial.
na akawa ameweka katika kile kitanzi cha
Do you remember what we read in Revelation chapter 5?
tuliposoma katika Ufunuo sura ya 5.
They had vials, golden vials,
Walikuwa na kitasa cha dhahabu
full of incense.
ambacho kimejaa uvumba.
Do you remember? We read it.
Tulisoma hiyo.
And here's another picture.
Na hapa tena tunapata sura nyingine.
The high priest entering into the presence of God, and with blood, he takes the coal in a golden vial, and as he comes into the holiest of holies, he must take incense and put it on the vial.
Sasa kuhani mkuu anaingia katika sehemu ya ndani ya pamoja akiwa na damu, anachukua na anaiweka katika ile, na kisha anapoingia mahali patakatifu pa patakatifu lazima achukue uvumba na kuiweka ndani mle, na kisha unawasha.
And the mercy seat must be covered with incense.
Na kile kiti cha enzi kinaweza kuzungushwa na ile uvumba.
Unaona, do you see?
Unaona hapa,
Even in the Old Testament, you don't have to go to Bible school.
hata katika Agano la Kale hauhitaji kwenda katika chuo cha Biblia,
These things speak to our hearts.
kwa sababu mambo haya yanazungumza na mioyo yetu.
It's not just things of the outside.
Sio tu mambo ya nje.
It's talking about our spiritual life and our spiritual service before God.
Mambo haya yanazungumza kuhusu maisha yetu ya kiroho na huduma zetu za kiroho mbele za Mungu.
My house shall be called a house of prayer.
Yanasema nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala.
These are precious things.
Haya ni mambo ya thamani.
God hears prayers.
Mungu anasikia maombi.
Prayers not based just on our feelings.
Maombi hayajajengwa katika mazingira ya maombi ya tunavyojisikia.
Prayers that are not just asking for things,
Maombi si tu kwamba unakuomba mambo fulani fulani,
but they are part of a life of devotion, of loving God,
lakini ni sehemu ya maisha yetu ya kumpenda Mungu na ya kumtumikia Mungu.
of serving God. Praying should be so much part of us.
Maombi yanapaswa kuwa ni sehemu ya maisha yetu wenyewe.
I know the evening is getting on,
Najua kwamba jioni inaingia.
but I just want to go into the next chapter in Exodus.
Napenda pia niende sura inayofuata katika Exodus, kutoka.
Yeah. You don't have to turn to it because of time.
Au usiende pale kwa sababu ya muda.
But God instructed
Mungu
Moses
alimwagiza
about offerings that should be offered, that the priests should offer.
Musa kuhusu makuhani wa sadaka wanayotakiwa kutoa makuhani.
They are to offer 2 lambs,
Wanapaswa kutoa sadaka kondoo wawili
day by day,
siku kwa siku na kuendelea.
continually. One lamb in the morning and the other lamb in the evening.
Kondoo mmoja atolewe asubuhi na kondoo anayefuatia atolewe jioni.
The priests, day by day, are to offer a lamb.
Kuhani siku kwa siku wanapaswa kutoa Kondoo.
Not a sheep, a lamb.
Na sio kondoo hizi, lakini kondoo.
Si ndio?
Ni mwana kondoo.
Morning and evening, morning and evening, Jesus Christ.
Asubuhi na jioni. Asubuhi na jioni. Yesu Kristo.
Morning and evening, morning and evening, Jesus Christ.
Asubuhi na jioni. Asubuhi, asubuhi. Yesu Kristo.
Our lives, an offering.
Maisha yetu, matoleo yetu ni maisha yetu.
If he lives in us,
Kama anaishi Yesu ndani yetu
we are to be a sweet-smelling
sisi tunapaswa kuwa harufu ya manukato mazuri
odor of Christ unto God.
ya Kristo mbele za Baba, za Mungu.
In verse 42,
Katika ule mstari wa 42,
this shall be a continual burnt offering.
hii inapaswa kuwa ni matoleo ya kila siku inayoendelea.
It's not a sin offering.
Sio tu matoleo kwa ajili ya dhambi, bali hii ni matoleo ya kuwashwa.
It's a burnt offering. Everything, everything
Kila kitu, kila kitu, kila kitu
is offered.
kimetolewa. Kwa hiyo ndugu zangu,
Therefore, my brethren, I beseech you by the mercies of God that you offer your bodies a living sacrifice,
ninawasihi kwa neema ya Mungu ili kwamba uzitoe miili yenu iwe dhabihu asubuhi na jioni, asubuhi na jioni.
morning and evening and morning and evening, whatever comes, whatever doesn't come, whatever answers come, whatever answers doesn't come.
Chochote kinachokuja, chochote ambacho hakiji, hata kama majibu yamekuja au majibu hayaji, wewe ni sadaka, ni dhabihu ya Yesu Kristo.
You're an offering of Jesus Christ, offering up your love, your trust, serving him with joyfulness.
Ujitoe dhabihu maisha yako, kujiamini kwako, ukimtumikia yeye kwa furaha.
This is a sweet odor before God.
Hiyo ndiyo harufu nzuri kwa mbele za Mungu.
This shall be a continual burnt offering throughout your generations
Na hii inapaswa kuwa ni dhabihu ya kuendelea katika kizazi chenu chote,
at the door of the tabernacle of the congregation,
katika mlango wa hekalu mbele ya kongamano la watu.
where I will meet with you.
Hapo ndipo nitakapokutana na wewe.
That's where I'll meet with you.
Hapo ndipo nitakapokutana na wewe.
That's where I'll meet with you.
Hapo ndipo nitakapokutana na wewe.
At the place of the altar of sacrifice.
Mahali ambapo ni kwenye madhabahu ya kutoa sadaka.
At the place of the cross.
Mahali ambapo kwenye msalaba.
That's what he said, sir.
Hivyo ndivyo anavyosema.
There I will meet with you.
Pale nitakutana na wewe pale.
Bwana asifiwe.
Amen.
Our life that we live
Maisha yetu yale tunayoishi
is not a separate thing from our life of praying.
hayawezi kutenganishwa na maisha yetu ya maombi.
What does it say about churches
Inasemwaje sasa kuhusu makanisa
if only 10 people come from 400
kama watu 10 tu wanakuja kati ya watu 400 walioko kanisani?
to 1 hour prayer meeting in 1 week?
Na wanakuja hao 10, wanakuja kwa saa moja tu ya maombi.
What does it say about the spiritual life of a person
Sasa inasemwaje juu ya maisha ya kiroho ya mtu
who leaves one church
anayeishi katika kanisa moja, analiacha kanisa moja
because their nights of prayer,
kwa sababu ya anaacha kanisa moja kwa sababu ya maombi yao ya usiku,
because they don't have electronic music?
kwa sababu pale mahali pake hamna vyombo vya muziki, anapaacha, anataka kwenda pengine.
Si ndio jamani? I don't want you to judge any individual.
Hapa sipendi nyinyi mkuwahukumu kwa mtu binafsi,
But things are going this way.
lakini mambo ndiko yanakokwenda sasa hivi, na kwa kweli yanavunja moyo.
And it's heartbreaking. And really, it is the leaders that are responsible.
Na kwa kweli hapa ni viongozi ndio wana wajibu wa jambo hili.
I'm saying these things not to make us critics of others.
Na hapa sisemi mambo haya ili kuwatia changamoto watu wengine, kuwalaumu watu wengine,
But my hope is to direct our hearts, your heart and my heart, into the will of God,
lakini matumaini yangu kwamba tuielekeze mioyo yetu na moyo wako na moyo wangu uelekeze katika mapenzi ya Mungu, kuelekeza katika maisha ya kimungu,
into the life of God. And to give you an understanding of what's happening.
na kukupa ufahamu wewe kuelewa kinachotokea.
They have leadership conferences.
Wanayo mkutano wa viongozi.
Semina ya viongozi. Very popular.
Mikutano hiyo inajulikana sana ya viongozi, ya uongozi.
Leadership. Leadership.
Books on leadership, lots of books on leadership.
Wanaandika na vitabu vya uongozi, vitabu vingi sana.
Have you got any? Have you got a book on leadership?
Je, unacho kitabu chochote cha viongozi?
Probably not.
Yawezekana huna.
Ah, Bazi, umebarikiwa. You are blessed if you haven't got any books on leadership.
Umebarikiwa kama huna kitabu chochote cha uongozi.
If you've got a book on leadership,
Lakini kama unacho kitabu kinachoelezea mambo ya uongozi, ushauri wangu binafsi ni kuchoma moto.
my personal advice is burn it. It's difficult sometimes to collect wood here to make a fire.
Ni wakati mwingine, je, inawezekana kuwa ni vigumu hapa kukusanya kuni na kuweka pale ziwashwe ichome hicho kitabu?
Yeah, use. Yeah. Help the women folk
Hebu wasaidie wamama huko
that prepare the fire, or whoever's preparing the fire.
waweze kuandaa kuni za moto, au yeyote yule anayetayarisha kuni za moto, basi wapelekee kile kitabu chako cha uongozi, na kisha wakachana karatasi zake,
Give them your book on leadership. They can rip pages out and help make a fire.
na kisha wakasaidia kuchomea moto.
Men take the ideas of business
Watu sasa wanachukua mawazo ya kibiashara
and try to bring it into the church.
na kisha wanayaleta yale mawazo ndani ya makanisa.
Not just try to, but they do that.
Na sio tu wanajaribu, ila wanafanya hivyo.
Church management.
Wanatengeneza utaratibu wa makanisa, namna ya kupanda makanisa,
How to plant churches. How to grow a successful church.
namna ya kukuza kanisa lenye mafanikio,
How to grow up leaders.
namna ya kukuza au kukuza viongozi.
And often they choose very young men.
Na kisha mara nyingi wanachagua vijana bado wadogo sana.
The Bible says not a novice.
Novice.
Yeah, not someone who is, if you like, newly converted or very young.
Lakini Biblia inasema hapa kwamba usimchague mtu ambaye ameokoka hivi karibuni.
Dear. I know Paul said to Timothy, let no one despise your youth.
Najua kwamba Paulo alimwambia Timothy kwamba usimwache mtu akaudharau ujana wako.
But undoubtedly sometimes
Lakini wakati mwingine natia shaka, vijana bado wadogo
young people can be put into positions of responsibility too early.
wanaweza wakawekwa katika madaraka makubwa makubwa mapema mno.
Of course they have to write books on leadership.
Ndio wanapaswa kuandika vitabu kuhusiana na uongozi, kwa sababu ya yale wanayoyafundisha au yale wanayotaka kuyaandika hayapo kwenye Biblia.
Because what they are teaching or what they want to write is not in the Bible. Is the Bible enough? Is it enough or is it not enough?
Je, Biblia inatosha au haitoshi?
So in chapter 6 of Acts,
Kwa hiyo katika sura ile ya 6 Matendo ya Mitume
if I can find it, I've lost it. There was a problem with distributing to the needs of the believers.
kulikuwa na tatizo la kutoa vitu kwa waamini.
And the apostles said this.
Na mitume hapa wakasema hivi.
Then the 12 called the multitude, verse 2,
Na katika ule mstari wa pili unasema kwamba wale thenashara wakawaita jamii ya wanafunzi
and said, it is not reason that we should leave the word of God
na wakasema kwamba haipendezi sisi kuliacha neno la Mungu na kuhudumia mezani.
and serve tables. These men had a calling on their lives
Watu hawa walikuwa na wito katika maisha yao kutoka kwa Mungu mwenyewe.
from the Lord himself. It says we cannot get involved in administration here.
Wakawa wanasema hatuhusiki kufanya kazi za kiutawala
We cannot leave the word of God.
na huku tuliache eti neno la Mungu.
What were they doing?
Walikuwa wanafanya nini?
They were reading the word of God.
Walikuwa wanasoma neno la Mungu.
They were soaking themselves in the word of God.
Walikuwa wanalinywa neno la Mungu wao wenyewe.
Waliota neno. Wherefore, brethren, look ye out among you 7 men of honest report,
Basi ndugu, chagueni watu 7 miongoni mwenu
full of the Holy Ghost and wisdom,
walioshuhudiwa kuwa wema,
who we may appoint over this business.
wenye kujawa na roho na hekima, ili Tuwaweke juu ya jambo hili.
And this is what the apostles say.
Na hivyo ndivyo mitume walisema kwamba tujitoe sisi wenyewe, tutajitoa wenyewe, tutaweza kujitoa wenyewe kwa
But we shall give ourselves. We will give ourselves. We shall give ourselves continually, continually to prayer and to the ministry of the word.
uendelevu katika maombi, na huku tukifanya huduma ya neno la Mungu.
That's it. Bas.
Ndivyo tu basi.
They didn't say we will go to Bible school.
Hapa hawakusema kwamba wao wataenda katika shule ya Biblia, na ndio isingekuwa rahisi siku zile.
Of course that would not have been possible. They understood,
Wao walielewa,
like many leaders today don't understand.
kama vile viongozi wengi siku za leo hawaelewi.
We will give ourselves
Wanasema sisi tutajitoa wenyewe
to the Word of God.
kwa ajili ya kuhudumu neno la Mungu.
They were reading the Word of God.
Walikuwa wanasoma neno la Mungu.
That's what Paul says to Timothy.
Na hivyo ndivyo Paulo anasema kwa Timotheo, tafakari juu ya jambo hili, tafakari juu ya jambo hili,
Meditate on these things. Meditate upon these things. Meditate upon these things, that your profiting may appear to all.
kwamba ili ile faida iweze kujitokeza kwa watu wote.
We will give ourselves continually to prayer
Tutajitoa wenyewe na tutajidumu katika kuomba
and to the preaching, to the ministry of the Word.
na kulihudumia neno la Mungu.
The Word of God, this book,
Neno la Mungu, kitabu hiki na Roho Mtakatifu.
and the Holy Spirit. You can forget about Bible school.
Hapa
Unaweza kusahau juu ya shule ya Biblia. Maybe a Bible school here in Tanzania will open a door for you.
yawezekana shule ya Biblia katika Tanzania inaweza kufungua mlango kwa ajili yako,
Will it open the right door for you?
lakini je, itafungua mlango sahihi kwa ajili yako?
Someone went to Bible school here.
Mtu mwingine je, ameenda Bible school hapa?
He wanted to join a denomination.
Alipenda labda kujiunga na dini fulani, watu wakamwambia hapana.
They said, oh no, you need to go to our Bible school.
Wakamwambia kwanza unapaswa kwenda katika chuo chetu cha Biblia.
Do you want to serve the Lord?
Je, wewe unapenda kumtumikia Mungu?
Give yourself
Jitoe mwenyewe
to the Word of God and prayer.
kwenye neno la Mungu na maombi.
Not as a duty.
Sio tu kama kazi fulani,
Just remember everything we've said so far.
lakini kumbuka tu mambo yote ambayo tumeyasema mpaka hapa.
Cornelius, he had a job.
Kornelio yeye alikuwa ana kazi.
He gave himself continually to prayer.
Yeye alijitoa binafsi na akaendelea kujitoa kwa Mungu.
In Acts 13,
Katika Matendo ya Mitume sura ya 13, ninakwenda sasa kumaliza.
I am coming to a finish. You're very good. Ninyi ni wazuri sana nilisema. Kuvumilia. Paul, the Lord appeared to him.
Mtume Paulo, Mungu alijitokeza kwake.
The Lord had called him.
Mungu amemwita yeye,
But he wasn't like some men, or like maybe many men.
lakini hakuwa kama watu wengine, au pengine kama watu wengi wengi wengine walikuwa hawana uvumilivu na Mungu,
They have no patience with God, no patience with God's timing.
wala hawana uvumilivu na nyakati, muda wa Mungu.
They are so impatient.
Wako tu wavumilivu,
They don't learn the lessons from God himself for their own particular lives.
si wavumilivu na wala hawapendi kusoma maneno ya Mungu yanayohusu maisha yao ya kila siku.
They rush here, rush there,
Wanakimbilia pale, wanakimbilia pale kwa na huduma na kwa uinjilisti.
with ministry, with evangelization. Maybe Paul was a bit like Jesus,
Inawezekana Paulo alikuwa kidogo kama vile Yesu, kama ningeweza kusema kwa namna hiyo.
if I can say it like that. Jesus said, I can do nothing of myself.
Yesu akasema siwezi kufanya chochote mimi mwenyewe, sifanyi chochote mimi mwenyewe, wala sija hapa, sijaja kwa mimi mwenyewe, lakini Baba yangu amenituma.
I can do nothing of myself. I have not even come of myself. My Father sent me. And I think Paul was like this.
Nafikiri Paulo naye alikuwa mtu wa namna hiyo.
Even though the Lord appeared to him,
Hata kama Mungu alijitokeza kwake, hata kama ilitolewa unabii kwa ajili yake kwamba atakwenda kuhudumia makabila mengi sana,
even though it was prophesied to him that he will serve in many countries, here he is in Antioch.
lakini hapa yuko huko Antiokia.
Now there were in the church that was at Antioch certain prophets and teachers.
Na huko Antiokia katika kanisa palikuwepo na manabii na walimu.
And one of them was Paul.
Na mmoja katika hawa alikuwa ni Paulo.
Paul was a prophet and a teacher.
Paulo yeye alikuwa nabii na mwalimu.
He wasn't evangelizing.
Yeye alikuwa hafanyi uinjilisti.
He wasn't church planting like they say today.
Wala yeye alikuwa si mtu anayepanda makanisa kama nilivyosema sasa leo.
He was learning from God.
Yeye alikuwa anajifunza kutoka kwa Mungu.
He was before God.
Yeye alikuwa mbele za Mungu.
Oh, God has called me to this. I have to go.
Unaweza kusema, Mungu ameniita mimi kwa ajili hiyo, ninapaswa sasa kwenda.
I have a gift for this.
Ninayo karama kwa ajili ya jambo hili.
Really?
Kweli
Paul,
Mtume Paulo
teacher, prophet,
yeye ni nabii na mwalimu
one or other or both.
mmoja au vyote.
And it says in verse 2,
Na katika ule mstari wa pili unasema,
this is beautiful.
na huu mstari ni mzuri sana.
As they ministered to the Lord and fasted.
Inasema basi hao walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga.
Ah, what if ibada? No, to minister, can you translate to serve?
Okay.
Kumtumikia?
Na hao walipokuwa wakimtumikia Mungu na kufunga.
So they were serving the Lord, worshipping Him,
Kwa hiyo walikuwa wanamtumikia Mungu, wakimwabudu Mungu, wakifunga mbele zake,
fasting before Him, not looking for anything for themselves.
wala pale walikuwa hawatazamii chochote kile kwa ajili yao.
If you like, incense rising.
Kama unataka mavumba yako yapate kupanda juu,
The Holy Ghost, the Holy Spirit said,
Roho Mtakatifu
separate, separate me.
akasema mtenge, mtenge mimi.
When God does something, He does it.
Kama Mungu anapofanya kitu anafanya.
Separate me, Barnabas and Saul, for the work whereunto I have called them.
Roho Mtakatifu akasema nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Oh.
Do you see?
Unaona hapa?
Do you see?
Unaona hapa?
Everything issues comes out of a life offered to God.
Mambo yote yanamjia mtu ambaye ametoa maisha yake kwa ajili ya Mungu.
This is not a word just for pastors and leaders.
Haya si maneno tu kwa ajili ya mapasta na wa viongozi.
This is a word for every Christian.
Hili ni neno kwa ajili ya kila Mkristo awe hivyo.
Sio maneno kwa ajili ya wachungaji na viongozi,
Ndiyo.
ni kwa kila Mkristo aliyejitoa kwa Mungu.
Ni wazi, si ndio? It's clear.
Ndiyo, ni wazi kabisa.
This is the life we are to lead,
Haya ndiyo maisha tunayopaswa kuenda nayo, au kama tuna madaraka au hatuna madaraka.
whether we have a position or not. Do you think Anna cared about what calling she had?
Unafikiri Ana alijali kuhusu wito wowote alikuwa nao?
Oh, he's serving the Lord in this big ministry.
Au akitazama, oh, anamtumikia Mungu katika huduma hii kubwa, na mimi angalia jamani, nakaa tu hapa nafanya kazi tu.
And I'm just working here. I have a word for you.
Ninalo neno kwa ajili yako.
I have a word for you.
Ninalo neno kwa ajili yako.
Repent.
Tubu.
Repent.
Utubu.
That's all. Repent.
Litubu.
Your thinking is wrong.
Kwa sababu unavyofikiri sivyo, ni makosa.
You are precious.
Wewe ni mtu wa thamani.
A precious soul
Ni mtu wa thamani
who has the gift of God,
ambaye unayo karama ya Mungu,
saved to please Him
umeokolewa ili kumpendeza yeye
in prayers, in fasting,
katika maombi, katika kufunga
and in other things.
na katika mambo mengi mengine.
This was the heart of Paul.
Hiyo ndio ulikuwa moyo wa Paulo.
We won't go to the verses.
Hatuwezi kwenda katika ile mistari,
But Paul writes to different churches.
lakini Paulo anayaandikia makanisa mbalimbali.
I believe it is in 1 Thessalonians chapter 3, verse 10.
Ninaamini iko katika Thesalonike wa kwanza mstari wa 10 katika sura ya
No, Sura ya tatu mstari wa 10.
3 mstari wa 10.
He says, since I heard of your faith,
Anasema pale kwamba tangu niliposikia juu ya imani yako
I cease not to pray night and day,
siachi kukuombea wewe usiku na mchana,
that I might see you and impart a gift to you.
ili kwamba nipate kukuona na kisha kuwekeza karama ndani yako.
To another church he writes,
Anaandika tena kwenye makanisa mengine, anasema na waombeeni kila siku kwa ajili yenu,
praying always for you, in all my prayers.
katika maombi yangu yote,
Praying always, remembering you always.
wakati wote nikikukumbuka wewe kila wakati.
What a heart is this?
Moyo wa jinsi gani kama huu?
What a heart is this?
Moyo wa jinsi gani kama yeye
He includes, gathers everyone into his prayers.
anawaunganisha ndugu na jamaa wengi katika maombi yake.
He must be living prayer.
Ya inawezekana mtu huyu anaishi katika maombi.
Sio ndio? Remembering you in all my prayers.
Anasema nikikukumbukeni katika sala zangu zote.
He does say something wonderful. You don't turn to it. In Philippians
Katika
chapter 1.
Wafilipi sura ya kwanza
Verse 3.
ule mstari wa 3,
I thank my God upon every remembrance of you.
namshukuru Mungu wangu kila ninapowakumbuka,
Always in every prayer of mine for you all, making request with joy.
kila siku zote niwaombeapo ninyi nyote, nikisema sala zangu kwa furaha.
Verse 6, being confident of this very thing,
Katika ule mstari wa 6, nami nililonalo ndilo hili,
that he which has begun a good work in you
ya kwamba yeye aliyeanza kazi njema mioyoni mwenu
will perform it until the day of Jesus Christ.
ataimaliza hata siku ya Yesu Kristo.
Bwana asifiwe.
Amen.
He continues, even as it is meet for me to think this of you all.
Anaendelea ule mstari wa 7, anasema vile vile kama ilivyo wajibu wangu kufikiri haya juu yenu nyote.
Why is it right for him, proper for him to think this of them?
Kwa nini sasa ni sawa kwa nini sasa ni sawa yeye kufikiri kwa ajili yetu sisi?
Because I have you in my heart.
Kwa sababu ninao ninyi katika mioyo yangu.
He that has begun a good work in you.
Anasema kwa sababu ninyi nyote mko mioyoni mwangu.
No, no. He that has begun a good work in you,
Yeye aliyeanzisha kazi nzuri ndani yenu
he will complete it unto the day of Jesus Christ.
atakwenda kuimalizia hata siku ya Yesu Kristo.
I am confident of this, my brothers and sisters.
Kwa hiyo mimi nina uhakika na ndugu hawa dada wa kiume.
Why am I confident of this?
Kwa nini na uhakika na mambo haya?
Because you are in my heart.
Kwa sababu nyinyi mko ndani ya moyo wangu.
You're in my heart, and I'm praying for you night and day before God.
Mko ndani ya moyo. Na mimi nawaombea usiku, nawaombeeni usiku na mchana mbele za Mungu.
And my prayers are going up.
Na maombi yangu yanaenda juu.
And I'm confident that Jesus is going to work in your life.
Na mimi nina uhakika kwamba Yesu Kristo anaenda kufanya kazi ndani yenu.
Can we separate praying from loving?
Je, tunaweza kujitoa wenyewe tukaomba na kupenda?
Can we separate it?
Je, tunaweza kutenganisha hivyo?
Upendo na maombi. I've got you in my heart.
Ninyi mko ndani ya moyo wangu.
That's why one of the reasons why I kept coming to Tanzania.
Hiyo ndio sababu mojawapo inayonifanya mimi niendelee kuja Tanzania.
I think it was after my first visit.
Na ilikuwa mara kabla nani, ilikuwa wakati ule wa mara yangu ya kwanza kufika hapa.
God put people here in my heart.
Mungu akawaweka baadhi ya watu hapa ndani ya moyo wangu.
And every night, when my children were younger and growing up, I prayed with them every night.
Na kila mara watoto wangu wanapokuwa wadogo, wanapokuwa na waombea usiku na mchana.
And with them also, I prayed for Tanzania.
Vile vile pamoja na watoto wangu tukiwa pamoja na waombea Tanzania.
Maroroi, Gairo, Moreti, Dumila, Kibaoni, Morogoro, Tanangozi, Iringa, Makambako, Ilambulole, Kidabaga, Kidete, Kiwalamo, Magome.
Waombea Maroroi, Gairo, Moreti, Dumila, Kibaoni, Morogoro, Tanangozi, Iringa, Makambako, Ilambilole, Kidabaga, Idete, Kiwalamo, Magome.
One night,
Siku moja
I was reading to my children.
nikawa nawasomea watoto wangu.
I read from the Bible to them,
Nilisoma Biblia kwao,
or Bible stories, and then I pray with them.
nikawa nasomea hadithi za Biblia na kisha nasali naomba nao.
It was one of the most precious times of my life,
Ilikuwa ni siku ya thamani katika maisha yangu.
sitting there with my children at night,
Nimekaa pale pamoja na watoto wangu,
reading the Word of God to them, praying with them.
nawasomea neno la Mungu, kuomba pamoja na wao.
You can keep your billion shillings.
Hapo unaweza kubaki na milioni zako hela.
Precious times.
Nyakati zile za thamani.
I prayed with them. I got up, said good night.
Niliomba pamoja nao, nikasimama nikawaambia kwaherini.
And one of my daughters, maybe she was 6 years old, "Daddy, we haven't prayed for Tanzania.
Mmoja wa dada yangu, mtoto wangu, yeye nadhani alikuwa miaka 6 hivi,
You forgot."
akanikumbusha, "Daddy, hatujaiombea Tanzania, nikukumbushe."
So I sat down again and we prayed for Tanzania.
Kwa hiyo nikarudi tena pale, tukaanza tena kuiombea Tanzania.
I didn't just pray for Tanzania with them. I prayed also at other times, but
Na nilikuwa siombi tu na Tanzania kwa ajili yao, lakini wakati mwingine pia nilikuwa naiombea Tanzania pamoja nao.
he said, "I have you in my heart."
Ni kwa sababu ninyi mko moyoni mwangu.
I think Anna
Nakumbuka, nafikiri Ana alikuwa na kitu fulani moyoni mwake
had something in her heart that led her to pray and pray and pray.
ambaye ilimuongoza yeye kuendelea kuomba na kuomba na kuomba.
What is Jesus doing?
Sasa Yesu anafanya nini?
It says in Hebrews chapter 7,
Katika Waebrania sura ya 7 inasema,
he is able to save completely those who come to God by him.
anasema yeye yuko ana uwezo kuokoa wote wale wanaomjia yeye kupitia yeye.
Sio ndio jamani? Unakumbuka mstari huo? You remember this verse?
Unaukumbuka mstari huu?
Why?
Kwa nini?
Because the next verse says,
Kwa sababu ile mstari unaofuatia unasema,
because he ever lives
kwa sababu yeye aishie anaishi kwa ajili ya kutuombea sisi.
to make intercession for us. He ever lives.
Yeye anaishi kwa ajili ya kutuombea sisi.
Does it say that in the Swahili, he lives continually?
Ndio.
But you didn't say he ever lived.
Anaishi yeye, maisha yake ni kwa ajili ya kutuombea sisi. Continually.
I don't know what the Swahili is.
Okay, you can.
I just want to see it.
Ngoja cheki ule mstari unavyosema.
Naye kwa sababu hii aweze kuwaokoa kabisa wao wamjiao Mungu kwa yeye, maana yu hai siku zote
Kwa zote. Okay.
ili awaombee. It's an important verse.
Huo ni mstari wa muhimu sana.
He lives
Yeye anaishi, yuko hai,
siku zote
yuko hai siku zote
to pray for us.
ili kutuombea.
Can you understand this?
Unaweza kuelewa mstari huu?
He's living and praying.
Yeye anaishi na anaomba.
I don't know if there's a verse I have forgotten. I will finish now with one more verse.
Namalizia sasa mstari wa mwisho.
On the day of Pentecost, Acts chapter 2.
Katika siku ya Pentekoste, siku ya Pentekoste
Pentecoste. Acts chapter 2.
sura ya 2 Matendo ya Mitume.
And thousands were baptized.
Watu maelfu walikuwa wanabatizwa.
You don't have to turn to it. Don't turn to it now.
Huna haja ya kufungua sasa, ni mstari mmoja tu tunauangalia.
It's just one verse. And those that gladly received the word were baptized.
Na wale waliolipokea neno kwa uaminifu wakabatizwa,
And the same day there were added about 3,000 souls.
na siku hiyo hiyo waliongezeka zaidi watu 3,000.
And here's the life of the early church.
Na hii hapa sasa ndio maisha ya kanisa la mwanzo.
Unfortunately,
Kwa
it is not the life of many churches today.
bahati mbaya haya sasa si maisha ya makanisa mengi siku za leo.
Here it is. They continued steadfastly.
Hapa sasa inaendelea
Verse 42. Wakawa wakidumu.
wakidumu
Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume, la neno la Mungu, na katika ushirika.
fundisho
Ya kwanza, wakidumu katika fundisho la mitume.
la mitume,
Ya pili, katika ushirika.
ushirika,
Ya tatu, katika kuumega mkate, breaking of bread.
kumega mkate,
This is part of fellowship with one another.
hiyo ni sehemu ya ushirika,
Because in another verse it says they broke bread from house to house.
kwa sababu katika mstari mwingine anasema walimega mkate nyumba kwa nyumba.
Ya nne,
Namba ya 4,
na katika kusali. The early church continued steadfastly, without going to the left, without going to the right,
lile kanisa la kwanza likawa linaendelea pasipo kuyumba.
in the Word of God, the preaching of the Word of God,
Walidumu katika neno la Mungu, kuhubiri neno la Mungu
in fellowship with one another,
katika ushirika wa wao kwa wao,
in breaking of bread from house to house.
katika kuvunja mkate, kumega mkate nyumba kwa nyumba.
Not a ceremony in a church building where you...
Hiyo sio sherehe katika kanisa uliolijenga,
It's part of our fellowship.
lakini hiyo ni sehemu ya ushirika wenu.
Okay, there's much we could say about that, but not now.
Basi kuna mambo mengi ya kusema kuhusu hapo, lakini hebu tuachie pale.
And they continued in prayers.
Na watu hawa baadaye wakawa wanaendelea katika maombi, na kanisa likawa na watu karibu 3,000 wakiwa wanasikiliza neno la Mungu, wakiendelea katika ushirika, wakiendelea katika kuomba.
A church of 3,000, hearing the word of God, continuing in fellowship and continuing in prayer. This is our churches.
Hilo ndizo makanisa yetu.
My house shall be called
Nyumba yangu itaitwa
a house of prayer.
nyumba ya sala.
Amen.